Nimezitazama jezi zao, lakini kwa upande fulani nimependa jezi yao ya njano kwa sababu imekuwa na apron. Yani ni watu ambao wamewapendelea mpaka mamalishe. Yaani mamalishe wasipate tabu. Unajua mamalishe akivaa nguo anavaa na ile apron kuzuia mauchafu. Sasa ukinunua jezi ya Yanga basi apron unapata kabisa hapo.
Uchafu uchafu nini?
Kwa hiyo yani lile tu limenifurahisha. Yani wamewatendea haki mamalishe. Sababu mamalishe walikuwa na gharama mbili. Unavaa nguo yako alafu unanunua apron unavaa. Sasa Yanga wamewatengenezea apron. Kwa hiyo ukinunua jezi ya Yanga ya njano, ina maana unakuwa tayari ushapendeza, unapika chakula chako, unakata kitunguu, uchafu wote unaingia hapa mbele kwenye apron. Kwa hiyo ubunifu wao mzuri.
Umeonaje ubunifu ule lakini?
Nimeupenda kwa sababu wapendelea mpaka akina mamalishe. Sasa mamalishe kama walikuwa wanapata gharama za nguo mbili mbili kuvaa kwa sababu ya joto. Sasa hivi anavaa moja tu, akivaa ile ya njano hapa ina apron, anamaliza shughuli.
Shabani nazinanga sana jezi zao.
Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hilo. Hamna mzuri, mzuri. Sasa jezi ina apron ya mamalishe. Hiyo hiyo jezi mbaya, si jezi mzuri. Kwa hiyo mimi niwaambie niwapongeze. Na jezi yao ya kijani vile vile mzuri, na naona wametoa tena jeusi nyingine, alhamdulillah. Sasa wasubiri mziki wetu kesho. Wasubiri mziki wetu kesho.
Sasa kwenye zile jezi zote tatu ambazo amezitoa wewe umevutiwa na njano.
Ya njano nimependa kwa sababu ya ile huduma ya kina mamalishe. Nimeipenda sana.
Kijani umeona na kola fulani hivi.
Inakola hata yani kola hapa ile walipokata, kama akivaa mama ambaye ananyonyesha, akifanya hivi tu anatoa ziwa. Vizuri tu anaweka, anampa mtoto anakula. Yaani kwa kusema kweli mtu ambaye kaplani jezi sasa hivi, Mwenyezi Mungu amweke.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kampita, amempita hata yule sheria ngoi si ngoi.
Sheria ngozi.
Kampita yule jamaa yuko vizuri kwa sababu katengeneza kitu kilichotakiwa. Hakuweka jeneza, hakuweka kaburi, akakuweka boma. Alichokiweka yeye apron ya yale mabadilisho. Kwa hiyo jezi ya njano alhamdulillah imependeza.
Jezi ya njano.
Imependeza.
Yaani wewe umeng'ang'ania apron.
Nimependa kwa sababu akina mama yani walikuwa wanapata shida. Hata mimi nyumbani kama siku naamua kumsaidia mke wangu nitanunua ile nitavaa.
Utanunua jezi ya Yanga?
Nitakatakata, nitakatakata. Sasa si kwa kazi maalumu, nitavaa kwa sababu ya ile apron iliyokuwa mbele.
Mara kadhaa jezi huwa zikitoka huwa mna tabia ya kuzungumza in negative way.
Na kweli wamejisahau gari itakuwa haina nani hapo, itakuwa mbaya upande wao.
Kuizungumzia positive way.
Dharau inatoka kwa spidi sana.
Jezi mbunifu amefanya kila aloliweza ili mradi kuwavutia na ametia nakshi zile. Wewe kwako kwa nini unasema ni apron bwana Shabani?
Yani ujue yani kwenye jezi kinachohitaji mbunifu wenu awe na uweledi sana katika nguo. Na ndio maana unakuta jezi ya Simba yoyote hata akivaa mtu hata kesho kesho kutwa hata iwe ya mwaka jana, kasoro mdhamini tu ndo anafanya mtu asivae. Lakini jezi ya Simba hata akivaa miaka 10 na kwa bado night. Niambie hii jezi hata nikivaa miaka mingapi, yani jezi ambayo haichuji. Wao wanachokosea, kuna mtu anamwangalia na ndo wao wafanye. Sasa lile linawakosi, ndio maana hata kwenye jezi ya ligi, na ndo klabu ambayo imetoa jezi za ligi za design moja mara mbili, alafu kwa mdhamini tofauti.
Sio kwamba ziliwahi kuisha kwenye soko.
Zilikuwa mbovu na wafanyabiashara wamelalamika. Kuna wafanyabiashara mpaka leo mizigo iko mingi. Leo ukienda Sanda atangaza, ukinunua moja shilingi 10,000 anakupa ya pili ongeza. Kwa hiyo moja 5,000. Sasa jezi mzuri imeshaje? Lakini baadaye wakatoa nyingine wakaandikania. Sasa hawa katika kutengeneza jezi wajaribu kutengeneza jezi kama jezi, wasitengeneze mambo mengi. Ndio maana katika plani yao mbunifu sasa hivi kaona akina mama anapata shida, katengeneza apron kwenye jezi ya njano. Nimpongeze katika hilo.
Si kwamba unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa Shabani.
Hapana, hapana.
Mimi sijakuzoea ukiona unasifia kwa upande wa watani kaka.
Kajitahidi kwa si kajitahidi kwa sababu kawapendelea kina mama ambao waliachwa. Hamna jezi ya timu yoyote ambayo imeweka apron katika jezi yake. Lakini wao wameweka kwa kuwapendelea kina mama ili mtu awe anavaa apron hapa, ili hata akipika akikatakata vitunguu na nyanya mipango iende vizuri.
Ndio. Wewe umefurahishwa na jezi za watani Young Africans. Labda kwa upande wako, imani yako kwa Jayrutty kuelekea uzi wenu sasa ambao unatarajia kutambulishwa siku zijazo, imani yako ni ipi kaka?
Tuombe Mungu kesho atuamshe salama Alhamis. Jezi yetu inatoka kesho tarehe 20 Alhamis. Jayrutty analeta umeme mwingine wa kuwatesa watu na kufanya watu wazidi kukonda, na aliyenunua jezi ya leo yenye apron ajione yeye mnyonge baada ya sikutoa. Walitangaza jezi yao watatoa Alhamisi, jezi yao chache. Wamechungulia, wameona kabisa Jayrutty akitoa umeme wao itakuwa so story, itakuwa tena kituko.
Nne tu.
Kwa hiyo ndio maana wametuwahi. Kama rekodi zenu waandishi mnazo. Msemaji wao alisema jezi yao inatoka Alhamisi. Itatoka Alhamisi pamoja na Simba. Lakini mwisho wa siku ametoa leo kwa sababu ashajua baba ambaye ana shughuli ya jezi mwenyewe anatoa jezi kesho. Story isingekuwa kwao ingekuwa kwetu. Sasa wasubiri umeme kesho wa Jayrutty.
Kesho zinatoka jezi sasa za mpira, sio jezi za wakina mamalishe ambao watazivaa sababu ya apron ya mbele.
Kwa hiyo ina maana ni kama hivi wameshtukia mtego.
Kesho uzi unatoka mapema. Utakapotoka jezi yetu ndo kila mtu atajua kwamba sisi tunavaa jezi ya design gani. Kwa hiyo mimi niseme kama wenyewe ndo wamejipanga kutengeneza jezi ile, basi mtu alowatengenezea katufurahisha sana wana Simba.